Ndoa za mapema, ukosefu wa usalama na ukeketaji katika kijiji cha Naramaam, kaunti ya Pokot Magharibi. Baadhi ya wakazi kunradhi, wamesusia utamaduni wa ufugaji wa mifugo na kugeukia kilimo cha asali kama njia ya kujichumia riziki. Hii hapa taarifa hiyo.
Kulingana na Emily Okubasu Laktabai, mkurugenzi mtendaji na mwanzilishi wa wakfu wa Kyle Gabriel, amedokeza kuwa shirika hilo linapania kukuza usawa wa kijinsia kupitia kuwainua kimaarifa na ujuzi wa wanawake na wasichana wa kaunti ya Pokot Magharibi, Trans Nzoia na Elgeyo Marakwet. Emily amesema kuwa hatua hii itasaidia wanawake ambao wamekuwa wakijihusisha na utengenezaji wa pombe haramu na ufugaji wa ng'ombe na kugeukia ufugaji wa nyuki.
Tuna promote gender equality through empowering women and girls with the knowledge and skills ambao wanahitaji kufanya maisha yao ikue better ama kufanya community ikue better zaidi. Ukiona jamii ya Naramaam kuna shida, kuna mambo ya pombe ambayo wameingilia sana, ili waweze kuuza ile pombe waweze angalau wapate pesa. Na hizo pombe imeharibu hapa maisha sana sana ya vijana wetu, wazee, hata wasichana wengine ambao wamepotea katika pombe. Pia kuna mambo ya child marriages.
Kamishna wa kaunti ndogo ya Kipkoma John Kichwen amepongeza wakfu wa Kyle Gabriel akidokeza kuwa mradi huo ni msaada mkubwa haswa wakati huu wa vita dhidi ya pombe haramu, akiongeza kuwa maisha ya wengi yatabadilika kutokana na mradi huo, huku akiwarai wakazi wa Naramaam kushikilia mradi huo ili wabadilishe maisha yao na kukimu mahitaji yao ya kimsingi.
So twashukuru wale wengine bado wanaendelea na unywaji wa pombe, kutengeneza pombe, ni kwamba njia mbadala, njia mzuri ni kuona ya kwamba wameenda na kujihusisha na mambo maendeleo kama hii ya mzinga.
Betty Ndiwa, mkazi wa Naramaam, ni mmoja walionufaika na mradi huo na anaelezea kuwa mradi huo umewawezesha kulipia watoto karo na kupunguza mimba za mapema.
Tumewacha hiyo mambo ya tawara kwa sababu tumeona wakati tumefaidika na hii asali, tukaamua kupeleka watoto shule. Hata hizi mimba ya karibu imepungua kabisa.
Maureen Bosire, Look Up TV.
Tuangazie sasa spoti ambapo timu ya Kirinyaga Stars